Kutoka South Africa kwa Madiba, tuambie hali ipoje huko?
Huku hali ni ndugu yangu, wachezaji wamefika salama na wamepata mapumziko kwenye hoteli ya Hotbed. Kila kitu kiko sawa. Tunashukuru kwa balozi wa Tanzania ambaye yuko huko, lakini pia mashabiki wa pande zote mbili kwa maana ya Yanga na Simba na Watanzania ambao wamejitokeza kutupokea kwenye uwanja wa ndege. Nafikiri maandalizi yamekuwa mazuri sana, lakini pia wachezaji wako kwenye hali ambayo inaridhisha kwa of course.
Wapenzi wa klabu ya Yanga, wanachama sambamba na washabiki wangetamani kujua labda mpaka hapo mlipofikia kuna visa vyovyote mmefanyiwa labda figisu ambavyo huenda vikakwamisha mchezo wenu wa tarehe 17?
Hapana, tumejiandaa kwa kweli, tumejiandaa vizuri, tunayajua hayo yote na tunajua kwamba tuko ugenini, na ndio maana hata sehemu ambayo tumefikia tumejichagulia sehemu ambayo ni nje kidogo ya jiji la Johannesburg. Tuko eneo la Maritzburg ambalo ni kama kutoka Dar es Salaam na Morogoro. Tayari tulishaandaa mazingira mazuri ya kufika kuwasiliana na balozi wa Tanzania ambaye yuko huku. Kwa hiyo tuko sehemu ambayo ni salama sana. Mashabiki wa Yanga na wapenda soka kwa ujumla, hakuna shaka yoyote juu ya kikosi, juu ya figisu. Tayari Yanga ni timu kubwa sana, kwa hiyo tunazijua hizi fitna na tumejipanga kwa hilo, tunaweza kukabiliana na lolote ambalo linaweza kutokea mbele yetu kwa sasa.
Kuna taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii zinasema kwamba kuna uwezekano kubadilishwa kwa uwanja, mnapelekwa uwanja ambao hakuna wapenzi ama hakuna Watanzania ama washabiki wa Yanga. Hii imekaje? Mmeweza kuipata na ninyi?
Ni taarifa ambazo hata sisi tunaziona mitandaoni, lakini pia hakuwezi kuwa na shida. Yaani uwanja as long as watakuwa na wachezaji 11, tutakuwa na wachezaji 11, hakuna kinachoshindikana. Kucheza neutral ground sio kitu cha kushangaza sana kwetu, na wao wako nyumbani, wanahitaji sana mashabiki kuliko sisi. Kwa hiyo kama wanatoa distance ndefu zaidi, inaweza kutokea kilichowakuta Rivers United. Walihama kutoka mji wao ambao ni wameuzoea, wakaenda kwenye mji ambao ni nje kabisa ya mji wao, na wakajikuta wanakosa idadi kubwa ya mashabiki ambao walitegemea kuipata. Kwa hiyo kama inatokea Marumo wanahamisha, kumbuka pia wanatakiwa watoe taarifa masaa 48 mpaka 24 kabla ya mchezo, na taarifa hiyo rasmi hiyo confirmed na CAF. Yaani hauwezi kukaa tu alafu wakajitungia uwanja kwamba sisi kesho tunataka tukacheze Morogoro. Tayari CAF wanafahamu uwanja ambao utatumika kwa mchezo. Kama kuna mabadiliko yoyote, nafikiri tutawajulisha masaa 24 kabla ya mchezo.
Ni siku mbili ama siku tatu kuelekea kwenye mchezo wenu wa tarehe 17. Watu huenda kwa na maswala wanajiuliza kutoka kwenye mchezo wenu wa kukamilisha ubingwa wenu wa ile uliopigwa pale tarehe 13 jana hadi kufikia siku ya mchezo wa tarehe 17, mnaweza mkapata muda mzuri wa mazoezi mpaka kwenda kufanya kuwa na mchezo mzuri siku ya tarehe 17?
Ni mchezo ambao kikanuni, kiratiba tuliufahamu. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote juu ya mazoezi. Ni kama michezo mingine ambayo tuliicheza, ratiba ilikuwa hivyo hivyo. Tulijipanga, mwalimu alifanya rotation kwenye kikosi. Mchezo dhidi ya Dodoma Jiji tumeibuka na ushindi na tumetangazwa ubingwa. Wachezaji kesho wataanza kutrain kwa mara ya kwanza. Kumbuka mchezo ni Jumatano, kwa hiyo watatrain siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne. Nafikiri itakuwa ni siku mbili ambazo zinatosha. And of course tulishajiandaa tangia tukiwa nyumbani, hata kabla ya kucheza mchezo na Dodoma tulishaanza kufanya mazoezi kwa ajili ya nusu fainali. Kwa hiyo mashabiki wasio na shaka kuhusu muda, muda unatosha sana. Muda unatosha. Tangia wapinzani walivyoondoka hapa tulikuwa tunatambua kwamba tuna mechi. Kwa hiyo mwalimu aliendelea kuandaa programu zake kuelekea michezo yote ambayo iko mbele, ukiwemo mchezo huu dhidi ya Marumo ambao utapigwa hapa South Africa. Kwa hiyo tumejipanga kwenye hilo pia. Wachezaji kesho watafanya mazoezi, leo wamepumzika, na kesho kutwa kabla ya hiyo siku inayofuata kuweza kuingia uwanjani.
Mpaka sasa hali ya wachezaji ipoje? Hali kimwili, kwa maana kwamba kuna majeruhi yoyote, na hamasa yao ipoje kuelekea kwenye mchezo muhimu kabisa kuweza kuitafuta fainali?
Wachezaji wanataka sana mechi na wanaitaka fainali, na mpaka sasa hakuna ripoti ya daktari iliyothibitisha majeruhi yoyote ama mchezaji ambaye atakosekana zaidi ya Bernard Morrison ambaye kuna sheria za kikanuni ambazo hazimruhusu yeye kuingia kwenye nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ukiacha Bernard Morrison, wachezaji wengine wa kikosi cha kwanza ama wachaguzi wa mwalimu ambao tumewazoea kila siku wamesafiri wote, na kesho watatrain na timu kwa ripoti ya daktari. Kama kuna yeyote ambaye atakosekana, pia tutatoa taarifa kwenye vyanzo vyetu, lakini mpaka sasa wachezaji wako kwenye hali nzuri, wanautaka sana mchezo, wana hamu ya kuweka rekodi ya kucheza fainali, pengine kuchukua kabisa ubingwa. Wapo ambao wameshafika kwenye hatua hizo, tunao kina Yannick Bangala, kina Juma Shaban, Kina Fiston Mayele, kina Jesus Moloko, kina Tuisila Kisinda na kina Djigui Diarra ni wachezaji wenye uzoefu sana na michuano hii na hatua hizi za fainali na nusu fainali. Kwa hiyo ukiangalia, ukichanganya na damu za kina Kibwana Shomari, ukichanganya na damu za kina Faridi Musa, ukichanganya na damu za kina Mudathiri ambao hawajawahi kufika mbali zaidi kwenye hatua hizi, kuna namna ambavyo unaweza kuona tuna kitu kipya. Wachezaji wanaitaka sana nusu fainali, wanaitaka mechi na mwisho wa siku wanaitaka kabisa fainali yenyewe.
Mchezo wenu wa kwanza mliocheza nyumbani mmeweza kupata ushindi wa magoli mawili, mnakwenda ugenini mkiwa na faida ya kuongoza kwa magoli mawili. Kitu gani ambacho mnawahakikishia Watanzania kwamba mnakwenda kupambana kuhakikisha kwamba mnaweza kuiona fainali?
Tunaenda kwanza kulinda tulichonacho, ndio kanuni ya kwanza, lakini pili, tunaenda kuhakikisha tunaongezea kwenye kile ambacho tunacho. Target yetu kubwa ni kwenda fainali, na mwalimu ameshatuambia kwamba na goli mbili ambazo tulizipata nyumbani tusizihesabu, tuziweke pembeni na tupige hesabu kwamba mechi bado inaendelea. Tuna goli mbili, mechi inaendelea, kwa hiyo mpinzani anaweza kuchomoa. Tuko makini na hilo katika kuhakikisha hawezi kuchomoa, lakini kikubwa sisi hatujaja kujilinda kama watu wanavyodhania. Tumekuja kutafuta matokeo mengine zaidi ili tuwe na uhakika wa moja kwa moja wa kucheza hatua fainali. Kwa hiyo mpango wetu sisi ni kuhakikisha tunapata matokeo kwenye viwanja vyote viwili. Tulipata matokeo nyumbani, tunamshukuru Mungu, tunaamini tumekuja na kasi ambayo tunaenda kupata matokeo ugenini ambayo tukiunganisha aggregate itaturuhusu sisi kucheza fainali moja kwa moja ya kombe la shirikisho.
Ni umbali mrefu kutoka Tanzania mpaka South Africa, hali ya hewa ipoje? Inaweza ikawa inaweza ikaharibu mipango yenu kuweza kuitafuta fainali kwa ujumla?
Hapana, tumekwisha kusafiri nchi nyingi sana zenye umbali. Afrika ya Kusini hapa ni majirani zetu kabisa. Tumecheza Tunisia msimu huu mara mbili, tumecheza Congo, tumecheza Nigeria, ilikuwa mbali zaidi hata hapa South Africa. Kwa hiyo wachezaji, ruti ilikuwa ndefu, wamesafiri kutoka hapa kwenda Nairobi. Nairobi tumebadilisha ndege kuelekea Joburg ama Johannesburg. Haikuwa safari ambayo ni ya kuchosha sana. Wachezaji walipata muda wa mapumziko kuanzia jana baada ya mchezo, wakapumzika leo baada ya kufika mapema mchana kabisa, watapumzika siku nzima ya leo na kesho miili itakuwa sawa, watafanya mazoezi ya kurejesha hali kwenye miili pamoja na kugusa mpira kwa uchache. Kesho kutwa mazoezi ya kugusa mpira, watakuwa fit kwa asilimia zote kuuvaa mchezo.
Sawa, kwa niaba ya uongozi mzima wa klabu ya Yanga, ukiwa ni mtu muhimu kabisa kwenye benchi la ufundi, hebu waambie Watanzania, wanachama sambamba na wapenzi wa klabu ya Yanga, kitu gani ambacho mnakwenda kukifanya, wawe na matumaini kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huo?
Wao watuombee, watusupport. Tunashukuru kwa ambao tumpata kadhaa wako njiani wanakuja, lakini kwa ambao wako huku kwa Afrika ya Kusini na walioko nyumbani, tunaahidi ushindi. Malengo yetu ni yale yale mpaka tufikie hatua ya fainali na kurudi na kombe, na kama ambavyo uliwahi kumsikia Injinia Hersi Said, rais kipenzi kabisa wa Tanzania, aliwahi kuzungumza kwamba Yanga itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe kubwa la kutoka barani Afrika Tanzania. Nafikiri wakati huo ahadi kutimia, direction, kila kitu kimeonekana. Kwa hiyo wao wasikatishwe tamaa na maneno yoyote ya kiutani. Ni kweli ni football, lolote inaweza, lakini kwa nini litokee kwetu? Sio kitu ambacho sisi tumejipanga kuona linatokea. Tumejipanga kuona kama inashindikana basi ishindikane kwa uwezo wa Mungu, lakini tutapambana kwa hali na mali, tutapambana kivumbi na jasho kuhakikisha tunaibuka na ushindi na kuhakikisha Watanzania furaha ambayo tumewapa jana kwenye mchezo dhidi ya Dodoma wanaendelea kuwa nayo wakati wote.
Mimi niseme tu kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya wapenzi wa klabu ya Yanga, wanachama sambamba na mashabiki wa klabu ya Yanga, nawatakia kila laheri kwenye mchezo wenu kuweza kuitafuta fainali.